Unaweza kusema mambo yanazidi kunoga huko mtaa wa Jangwani na Twiga, yalipo maskani ya klabu kongwe na bingwa wa kihistoria Yanga. Kocha chaguo la kwanza na kipenzi cha wanajangwani Cedric Kaze ametoa usiku wa kuamkia leo na tayari ameshaanza kuunguruma huku akiahidi ubingwa ndio lengo lake la kwanza. Sasa DailyNews Digital tunakuletea wasifu wa kocha huyu anayemiliki leseni daraja A inayotolewa na chama cha soka Afrika na mchezaji wa zamani wa kikosi cha timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba. Kaze ni mzaliwa wa mwisho katika familia ya watoto watatu. Amezaliwa Bujumbura, Burundi mwaka 1980 chini ya wazazi wake Deo Bigirimana na mama yake Swaivisi. Kaze ni mkufunzi hodari sana wa soka la vijana. Ameshawahi kufundisha timu ya taifa ya Burundi chini ya miaka 17, 20 na 23. Pia ameshafanya kazi kwenye shule ya kukuza vipaji vya watoto yani academy ya klabu ya soka ya Uhispania Barcelona. Licha ya kuhitimu mafunzo ya ukocha, Kaze ameutumia muda wake wa ziada kujiendeleza kimbinu na ukufunzi nchini Ujerumani. Ameanza kufundisha soka kama kocha msaidizi hapo hapo katika timu yake ambayo alistaafu soka Prince Louis Rwagasore FC mwaka 2005 na baadaye kuwa kocha mkuu katika klabu hiyo. Mwaka 2006 alijiunga na Atletico FC akianza kama kocha msaidizi, kisha baadaye akawa kocha mkuu kwa misimu minne mfululizo, ambako msimu 2010-2011 aliweza kuchukua ubingwa wa Burundi na kuwa kocha bora wa msimu. Mwaka 2012 alijiunga na Mukura FC ya Rwanda na hapo alipotea kwelikweli baada ya kupoteza michezo 7 katika michezo 11 na hapo akaondoka na kutimkia zake Ulaya. Tangu hapo mpaka leo amekuwa akifundisha shule za kukuza vipaji kwa vijana na amejitenga na soka la ushindani kwa miaka 6 sasa. Yanga wamempa nafasi ya kurejea tena kama mkufunzi kwenye soka la ushindani huku wakiwa wamefukuza makocha watatu katika kipindi cha mwaka mmoja tu. Hata hivyo, aliporejea alitoa kauli ambayo wananchi walitaka kuisikia kutoka kinywani mwake na hapo akarejesha tena ndoto za ubingwa Jangwani. Sasa swali ni je, anakuja kuwa tiba sahihi hasa kipindi hiki ambacho klabu ya Yanga inahitaji kupata matokeo na kucheza soka safi hata kuchukua ubingwa? Hebu tuandikie maoni yako kupitia uwanja wa comment hapo chini na usisahau kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews. Naitwa Tagato James Tagato.